Kuhusu swala la Fiston kuachana na Yanga na kwenda kucheza timu ya Pyramids ya Egypt, binafsi huwezi kusema eti tumefurahia. Maana tukisema tumefurahia tutakuwa kama tunajiongopea. Hatujafurahia, lakini haya ndio maisha ya footballers na maisha ya football kwa ujumla. Fiston katika miaka miwili hii, kwa maana ya misimu miwili, ametufungia magoli over 50, over tena kwenye mechi official. Ukiangalia hiyo ratio na kwa asilimia, manake ni one of the best striker aliyepata kuja toka karne hii ianze kutoka nje, na watu wanajaribu kumfanyia comparison, watu wanajaribu. Unajua Tanzania nchi ambayo ukifanikiwa ndio kadri unavyozidi kufanikiwa ndio upinzani kwako unavyokuja zaidi. Yaani katika jambo lolote, iwe mpira, iwe mziki, kazi yoyote ile, hata kibiashara, ukiwa unafanikiwa upinzani unaongezeka. Kwa hiyo Fiston alikuwa na moyo mzito wa kustahimili, na kusema kweli, mimi nikimtaja Fiston, achana na performance yake ya ndani ya pitch, ni binadamu sana, ni mtu mpole, mcheshi, yani ana sifa zote. Unaweza ukamwita mpole lakini ni mcheshi, anaongea na kila mtu, na alikuwa, ambalo watu wengi hawalijui, alikuwa na msaada mwingine wa ziada mkubwa sana kwenye timu. Ni mtu ambaye changing room anasaidia sana. Nikimaanisha changing room, yani sio tu wakati wa half time timu ikicheza au kabla ya mechi, yani hata katika vikao vya wachezaji. Unajua wakati mwingine wachezaji wanakuwa na mambo yao, wana challenges zao, wana mitazamo yao hodari, yani anaweza sana. Yani kwenye changing room alikuwa popular kuliko ndani ya uwanja. Yani kile alichokuwa anakifanya uwanjani kikija kwenye mdomo wake kilimletea umaarufu sana miongoni mwa wachezaji wenzie, staff wa benchi la ufundi na hata viongozi. Kukiwa na issue serious kabisa, mkitaka kuiweka vizuri wachezaji ambao walikuwa wanatumika kusaidia kulihendo jambo, basi mmojawapo ni Fiston Mayele. Na advantage yake kwa sababu kwanza alikuwa anajua Kiswahili, lakini kwa sababu Yanga alikuwa na wachezaji wengi kutoka Kongo, kwa hiyo alikuwa kama kiunganishi na alikuwa anaongea Kifaransa vile vile na babia babia Kiingereza. Kwa hiyo alikuwa ni connector mzuri baina ya uongozi na wachezaji wenzie wote, na walikuwa na mheshimu. Unajua, siku moja nilikuwa naongea na Sure Boy, tulikuwa tunajiandaa kucheza nadhani na Simba, tulikuwa camp kama sikosei, Avico mwaka jana, msimu wa mwaka jana. Akaambia, unajua mimi katika maisha yangu nimekaa na nimeishi na wachezaji wa Kongo, nilikuwa naishi nao nikiwa Azam, nakutana nao, baadhi walikuja wa Kongo, si wengi, lakini hawa wa Kongo niliowakuta Yanga wakati huo Sure Boy ndio kwanza anahamia kwetu, ni tofauti kabisa kabisa na Wakongo ambao aidha nimewazoea kuwaona mtaani au niliwahi kuishi nao Azam. Very humble guys, very cooperative, wanaweza yani hawana ile ego. Unajua Wakongo ni ego tupu yani, unajua yani watu ambao kidogo kwa ujumla, sio wote, kwa wingi wao wana maigo. Sasa Mayele hakuwa na hizo, kusema kweli. Mimi na miss kama rafiki, ukiacha kummiss kama striker, lakini na miss kama rafiki. Kipindi hiki nilichokuwa nimefungiwa, ilikuwa kila kabla ya mechi, mmoja wa wachezaji ambao lazima nizungumze nao ni Fiston. Kila kabla ya mechi, narudia, kila kabla ya mechi, mmoja wa wachezaji ambao nilikuwa nazungumza nao binafsi ni Fiston. Nilikuwa namueleza matarajio yetu kwake, nilikuwa namueleza wanayanga wanamtarajia nini, nilikuwa nampa nguvu, namtia ile spirit, ujasiri. Wakati mwingine labda unaweza ukawa uko busy, lakini hata kwa message sijaacha kufanya hivyo kwake na kwa wachezaji wengi wa Yanga kabla ya mechi, Hasa kipindi hiki ambacho niko nje ya game. Lakini niwaambie tunampoteza mchezaji mkubwa, ila Yanga haiwezi kusema itatetereka, itamiss. Unajua, katika vitu ukweli useme, kupata quality ya Mayele ni changamoto, lakini kwa sababu tumejipanga na tulikuwa tumejiandaa kisaikolojia. Watu wasichokijua, tulikuwa tumejiandaa kisaikolojia. Mimi kwa mfano Disemba hii nilimwambia wewe, tukifika Disemba ijayo ukiwa Yanga, sijui labda unikate masikio. Nilikuwa naiona hizo na mimi na akili. Kwa hiyo kuna wakati nilipata hisia na kuna siku nikamwambia kabisa, brother, sikiliza, mpira huu ni maisha yako, lakini lazima uelewe wewe una mkataba na Young Africans. Kama ukiamini kwamba sasa ni wakati wako wa kwenda nje, unaamini kutoka moyoni kwenda kutafuta new challenges, tuambie, watu watakaa na wewe, tutafanya mawasiliano na hiyo klabu tuone. Na alhamdulillah imekwenda very smooth. Kuuzwa kwa Mayele hakujaleta shida yoyote. Kilichonifurahisha zaidi, washabiki wameridhika, sio kwamba wamefurahi. Unajua kuna kufurahi kuridhika, kwamba huyu mtu katupa kila kitu miaka miwili, kapata ofa kubwa zaidi kwake, lakini anataka kutafuta challenge mpya, why umzuie? Kwa hiyo tuna hii ni policy kwa wachezaji wengine wote, hii ndio policy ya Yanga. Ikija timu tunaamini kwamba wewe unadhani unastahili kwenda sehemu nyingine, basi tutaagana kwa wema bila ya mikwamo yote, lakini usilete ujanja ujanja kwamba oh, mkataba sijui waliochezea tarehe sijui nilikuwa nakula ugali na sukari, mambo ya kibwegebwege hayo ukileta sisi tunakuwa mabwege mara 100 yako. Yaani uzuri wa Yanga, wewe ukiwa muungwana watu wanakuwa waungwana mara 100 yako. Ukiwa bwege unaleta ubwege ubwege, sisi tunakuwa mabwege mara milioni 10 yako wewe. Ukituletea ufala sisi tunakuletea ufala mara bilioni. Waarabu wanamsema, wanasema mithluka uluf, mfano wako wewe mara 1000. Yaani wewe ukileta undundu hapa unaletea undundu mara 1000 yako. Ukileta bange hapa zinavutwa mara 1000 yako. Yaani kila kitu tunafanya double mara 1000. Kwa hiyo Yanga, mtu ukija sasa mimi mchezaji nimecheza nitakuondoka. Mbona Mayele kaondoka? Hivi kuna mchezaji star Tanzania anayemzidi Mayele? Mbona hakukuwa na mizengwe? Kaja kiungwana, wale Pyramids wameleta mzigo mzito. Sasa mimi nakwambia ni mzigo mzito. Nikizungumza mzigo mzito, tuna fedha. Yaani sasa hivi tunaweza kumnunua, yani hapa mchezaji hawa, wachezaji hawa mpataya wote tukawasajili, tukawaweka, tukawapeleka pale feri kule, wakawa wanatusaidia kuvua samaki. Kwa hiyo tunao fedha ya kufanya kila kitu ambacho kwa mpira wa Afrika na mpira wa Tanzania tumeweza. Tumelipwa hela nyingi, hatuwezi kukataa, hatuwezi kutaja figa. Unajua hizo ni policy za club za Afrika, hususan Afrika ya watu blacks, tofauti na Waarabu. Bado hatujafika, tutafika huko mahali kwamba mkataba mchezaji fulani kauzwa dola milioni 5, 4, tutafika kwa sababu kwa hata kuuza ilikuwa si rahisi, ila ndio mchezaji ghali zaidi kuwahi kuuzwa Tanzania aliyewahi kucheza ligi ya Tanzania kuliko mchezaji yoyote. Narudia, thamani ambayo Young Africans imefaidika kwa kuuzwa na Mayele ndio most paid player kwanza alikuwa na anaenda kuwa most paid player huko Pyramids, lakini pia ndio mchezaji aliyeuzwa kwa pesa nyingi zaidi kutoka historia ya nchi imeanza kutoka ligi ya Tanzania. Kwa hiyo tumefaidika, na mimi nimtakie kila la heri Mayele katika maisha yake, katika career yake mpya anaoenda kuifanya. Pyramids ni timu ya matajiri, sio timu ya muda mrefu, lakini imekuwa mashuhuri na naamini performance ya Mayele itakuwa kubwa zaidi. Utapata exposure, kapata hapa vitu vingi. Hapa Mayele sio muoga wa kupambana, kaja hapa kapambana miaka miwili, naamini atafaa vizuri zaidi kule Pyramids. Mimi binafsi nimtakie kila la heri katika maisha yake. Egypt sio mbali, Tanzania sio mbali. Kuna baadhi ya mechi tayari mwenyewe nimemwambia, ukiona kuna mechi kubwa basi hapa masaa Ndege direct flight almost 4 hours hapa, 5 hours naruka tu, au kama tunapitia Dubai na kwenda namwangalia shujaa wetu. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda kuangalia mechi na yeye kama alivyosema mwenyewe, yeye ni mwana Yanga na ni mwanachama, sio hivi hivi tu, mwanachama. Kwa hiyo namtakia kila la heri. Tutakutana tu sisi binadamu bwana, tutakwenda. Kuna siku ningetamani tucheze Yanga na Pyramids. Mayele pale akutane na wanaume sasa, kina Mwamnyeto, kina Baka. Yule Mayele anajua alikuwa anakutana na mtu anaitwa Ibrahim Bacca mazoezini. Kila siku alikuwa anataka kurusha ngumi. Baka alikuwa anakomesha, akienda juu anaenda wote, akishuka anashuka wote, akienda kulia anaambia hapa Umayele kule kwa Mkapa au Kirumba au Amani, hapa Aviki Mayele ndo mimi. Akampapatua sana, anajua hiyo.